Wale wanaoana saa hii, watu wa kuoana, ninataka kuwaongelesha maneno ya kukaa nyumba wiki mbili mnawachana, hiyo sio kujenga nyumba, hiyo ni kuharibu. Mi nataka, hakuna kitu mtu hapana, wanakosanaga na wanaongea, wanasikilizana, wanakaa wanajenga nyumba juu hakuna kwenda nyumba kukaa kwa nyumba kutoka. Hapana kukaa mtu anakaa nyumba anakaa siku mbili anatoka. Hapana. Ukiona makosa mnakaa chini. Kama mimi ni mama, ninaona bwanangu hakai vizuri, mi namwambia we mzee wangu ukaagi vizuri, naye bwana anamuongelesha, anamwambia mi nakasirikaga kwa hii na hii. Naye mama, wewe ukiambiwa hivyo mzee hataki hiyo maneno, we unarekebisha na mtakaa. Sasa sisi unaona vile tumezeeka hivi, si ati tukosanagi, tunakosanaga, lakini tunakaa chini, wewe ulinikosea na mimi nilikukosea, tunasema wewe unaniambia pole na mimi nakwambia pole, maisha inaendelea. Lakini si ukiona kakitu kadogo unafula mwaka mzima au wiki mwezi mzima au wiki mbili au siku moja. Hapana, hiyo sio kujenga, hiyo ni kuharibu. Juu mzee ataenda aone mwingine anamchekesha, anachukuliwa. Sasa we nani ataumia? Si ni wewe bibi au wewe bwana ndio utaumia? Mzee bibi akienda maneno yengine, unaona wengine wanawashaka katoto ka wiki au ka mwezi moja. Hapana, hiyo sio kujenga nyumba boma. Hiyo ni kuharibu. Hiyo kama mtoto unawacha mtoto ako na makosa, si ninyi mko na makosa. We bibi, ukisikia wewe utaki mtu anaendaga kwa mama yake ule mama ya kijana, si kwenda kwa mama yako. Hapana. Naye we mama, hiyo kijana yako, hiyo msichana yako akikuja, huyo ameolewa huko kwako, unamuongelesha. Si wengine sisi tukiletewa tunafukusaga, we hata ona tuli mwega, hata wewe sio mzuri. Hapana. Utaletewa malaika ndio ujue huyo ni mzuri? Hapana. Unamuongelesha, mnakaa nyumba, bwana akikuja mnaongelea hiyo maneno inaisha. Ndani ya rĩngĩ. Rĩu ũgũthirĩkia tondũ ndirĩ gĩthweri.